Ati I'm back again, I'm back again. Raundi hii nimekuja kimoto na kishali zaidi. Yes.
Hello guys, I'm Richie Konka. Leo niko na exclusive interview, niko na Kaka MTZ. Ila kabla sijaanza interview naye, nitaanza ku appreciate kwa Mama Amina Hospital. Nadhani mnaifahamu, ipo Taveta. Tunasherehekea kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Amina Community Hospital Taveta imeendelea kuwa nguzo bora na ya huduma ya afya katika eneo hili. Kwanza tizama hii.
Amina Community Hospital.
5 years of care, 5 years of impact from December 5th, 2020 to December 5th, 2025. Leo tunasimama pamoja kusherehekea miaka 5 ya huduma, upendo na kujitolea, miaka 5 ya kugusa maisha, miaka 5 ya kutembea na jamii, miaka 5 ya kutibu, kufariji na kuokoa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza tangu siku ya kwanza. Tunatoa shukrani za dhati kwa bodi ya Amina Hospital kwa dira, uongozi na maono yaliyotufikisha hapa. Kwa moyo wa shukrani tunasema asante kwa wafanyikazi wetu wote, madaktari, manesi, wahudumu, wataalamu wa maabara, wahasibu, usalama, wapishi, wasafishaji na kila anayehakikisha mgonjwa anapokea huduma bora kila siku. Nyinyi ndo moyo wa Amina Hospital. Nyinyi ndo mnafanya jina letu liendelee kusimama kwa heshima kwa jamii, marafiki, wadau na wagonjwa ambao wametuamini kwa hii miaka 5. Asanteni kwa kutuchagua. Asanteni kwa kuturuhusu kuwa sehemu ya safari zenyu za afya. Tunaingia katika miaka mingine tukiahidi huduma bora zaidi, teknolojia ya kisasa, upendo wa kweli na kujitolea bila mwisho. Amina Hospital, 5 years of healing, 5 years of hope, and we are just getting started. Happy 5th anniversary from the entire Amina Hospital family.
Kwa majina naitwa Matata Khatib, I'm the Chief Executive Amina Community Hospital Center. Na ningependa kutoa shukran kwa the community kwa kutusupport mpaka mahali tumefika. Okay, thank you so much for choosing Amina Hospital. That's your preferred health provider. We also thank you so very much for believing on us and trusting on us.
Okay guys, I welcome you to the interview now. Muone Kaka MTZ na tuende naye bomba kwa bomba.
Kwa sasa nitakuwa nawafanyia interview na pia nitakuwa nawafanyia recaps. Kwa hiyo kwa ready kwa chochote kile mtakachokipokea watu wangu wa Richie Konka. Okay.
Kama mnavyoona nipo na Kaka MTZ hapa. So tutaanza interview naye. So guys, muoneni Kaka MTZ na tutamfanyia mahojiano kidogo tu. Mr. Kaka MTZ, wengi wanakufahamu kama Kaka MTZ, ila wengi wanatamani kujua jina lako halisi kwanza ni nani?
Yes. Okay. Mimi kwa majina yangu kamili yenye nimezaliwa nayo kule kwetu nyumbani. Yeah. Mimi naitwa Awadhi Marijani, ndio nimesomea kule kwetu Tanzania, maanake kwa kipindi hiki niko Kenya. Kule ndiko nikozaliwa na mimi ndio mtoto wa kwanza katika familia yetu. So natumaini ya kwamba hata ambao wako kule Tanzania kama ndugu zangu vile wako kule, naamini ya kwamba watakuwa wananitazama. Yeah.
Yeah, Mr. Awadhi alivyosema naitwa Juma.
Mr.
Mimi nilikuwa nimemzoea kama Juma Msoi.
Awadhi.
Ni sawa bana, Mr. Awadhi.
Yeah.
Nikiuliza ni kwa nini uliamua kuanzisha tasnia ya movie au ni kwa nini uliamua kuanza sanaa?
Kitu kinacho sanaa nilikuwa nikiangalia sana kwa wenzangu na nilikuwa sana nikitamani pia na mimi kucheza, lakini labda upungufu ama upungufu wa kimaisha kuwafikia wale wasanii ili kutaka kucheza nao kama na mimi nionekane, ilikuwa ni kipindi kigumu sana, kwa sababu ukiangalia life ya maisha ni ngumu, maisha yanakuwa magumu, haswa mambo na kipesa. Yani ukiangalia asilimia kubwa ni maisha ni magumu, lakini nikaona si vyema kwa vile najua jinsi naweza kujianzilisha, ndo nikaamua kuanza, nikasema hebu acha nianze hii kitu nione kama kweli naweza nikatoboa kimaisha. Ndo nikaanza, nikakaa chini, nikajipanga mimi mwenyewe, nikatafuta watu fulani, nikapanga na wao, nikajipanga nao vizuri, nikaanza tu polepole, kaanza polepole, nikaanza polepole mpaka sasa mahali nimefikia, japo sijafikia ile stage yenye inatakikana, lakini bado najipa matumaini kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima nitafaulu.
Na nikiuliza ni sanaa umeanzia Tanzania ama umeanzia huko Kenya?
Kiukweli sanaa nimeanzia Kenya.
Oho, sawa. Kuna mabadiliko fulani na nimejaribu kuyadisi watu baadhi ya watu.
Yeah.
Kuna mabadiliko tumeweza kuona, kuna hii series yako Mtoto wa Maajabu na hii series mpya umeanza kuiandaa kuanzia juzi. Tunaona wachezaji wengi ni watoto. Kwa nini usiweke watu wazima hapo?
Sanaa ina changamoto. Sanaa ina mambo mengi. Ukiona mtu ametoa movie, kwanza kitu cha kwanza unatakana umpe heshima, kwa sababu sanaa ina mambo mengi. Kwa nini nimechukua watoto? Kwa sababu watu wakubwa wengi huwa na malengo. Mtu akitaka naambia utanilipa, na wewe ndo unaanza utamlipa nini? Lakini kama utaanza na watoto, wale watoto wanatoka katika familia zao, unaenda naomba wazazi, wazazi wanaangalia kile wanaona hichi kitu kiko sawa. So yule mzazi naye kama ataamua kuja kucheza, ataamua kujitolea kucheza. Lakini nikijiangalia mimi sio mtu wa kwanza kucheza na watoto ama mtu wa pili. Wengi nimewaona, lakini mimi kama kuanzia hiyo geji ya watoto, at least wale wanayenitazama popote walipo, kama pia wanatamani kuja kuigiza na mimi, mlango uko wazi, nawakaribisha kucheza na watoto. Si kupenda kwangu, ni watu ndio nakosa kucheza nao.
Oho, sawa. Na nikiuliza ni changamoto gani unazopitia ukiwa kwenye location ama pale wakati mna shoot? Changamoto gani unapitia na watoto?
Changamoto ambayo napitia kwa watoto ni kwa coach. Kitu ya kwanza, watoto wakiona jinsi mtu anaigiza wanacheka. Sasa changamoto iko kuwatoa kelele, changamoto iko kuambia tulieni, yaani changamoto ni nyingi, na ni watoto wengi wanataka kucheza movie, lakini asilimia kubwa sipendi sana kuweka watoto. Lakini sasa nitafanya nini? Hizo ndio changamoto nazopitia, kumwambia mtoto nyamaza, wacheni kelele, mtoto aelewe, mtoto kidogo, yaani mambo ni mengi. Mtoto ndio maana asilimia kubwa mkiwatch series kidogo mtasikia sauti sauti kidogo tu, unaona, za watoto. Watoto ndio wanatoa hiyo changamoto ya kutoa wanatoa visauti visauti. So kuna changamoto sana hapo ndani ya sanaa, kusema tu ile kweli.
Kweli. Na nikikuuliza kingine, swali lingine. Hivi kama wewe sasa Mr. Kaka MTZ, unatamani nini? Yaani I mean, unatamani msanii gani uje fanya naye kazi karibuni?
Yeah, niko na wasanii, wako wasanii.
Namaanisha msanii mkubwa ukiangalia movie zake ama ukimtazama unasema wewe nikifanya naye kazi siku moja kwa channel yangu atanigusa sana. Najua atakuwa anakutazama hapo, ndo anauliza ni msanii gani unamtamani sana
Ningependa sana kuigiza kama na Baba Karobo vile, maanake nimefuatilia sana
kazi zake.
kazi zake.
Kwa hiyo Baba Karobo, kuwa macho, jamaa anakutamani sana na anahitaji siku moja mfanye kazi pamoja.
Yeah,
Weka bajeti yako, ongea naye.
yeah.
Na ukipewa chance uongee na mashabiki kama uongee na watu kwenye industry, utawaambiaje? Ongea kama waeleze sasa. Jambo gani unahitaji kutoka kwao?
Mashabiki ya
Au mashabiki wanaokufuatilia na mashabiki zangu pia unawaambiaje?
yeah, ningependa sana mashabiki pia wa upande wa Hanfa pia mwenyewe kiumbe, mashabiki wako ambao wananitazama kule wanipe sapota, nahitaji sapota yao kubwa sana, na kama kuna mahali kuna nakosea, napenda pia wanirekebishe.
Rich Konka.
Na pia mashabiki wale ambao wananitazama, kama kuna mahali kuna makosa, naomba pia mnikosoe. Mniambie bwana, hapa kaka, unapofanya hivi si vizuri, hapa unatakana utengeneze hivi, hapa kaka unatakana ufanye hivi. Ushauri ni mzuri kutoka kwa wanadamu, na napenda sana ushauri, yaani napenda sana.
Sawa sawa, Mr. Kaka MTZ, nashukuru kwa muda wako. Sasa ndugu zangu, nimeweka link chini ya description hapo ya Kaka MTZ Film. Ukitaka kuingia kwenye channel yake uone kazi anazozifanya, gusa tu hapo chini ya description, chini ya hii movie tayari tu, gusa tu hapo utaona link yake. Anachohitaji ni support yenu. Make sure unafika kwenye channel yake, una subscribe, una like na una comment. Weka ushauri wako hapo, muonaje anaokocha vipi watoto. Yupo na series yake mpya inaitwa
Cha mtoto wa kambo,
Kivumbi cha Mtoto wa Kambo. Kwa hivyo guys, tumpeni support, tumuoneshe kwamba tupo pamoja naye. I really thank you guys. Nashukuru kwenye muda wenu.
Big up, asanteni. Pia nawasalimia watu wa YouTube, karibuni, tuko pamoja.
Good night.